Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, ni siku nyingine tena ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tunakutana tena katika kipindi chako cha AfriChef, AfriChef mtaalam, AfriChef ama mapishi bora kabisa kutokea hapa Africa TV2.
Naam, naam, Afro Chef.
Langu jina ni Ibrahim Musa yule ukipenda niite mzee utumishi. Nitakuwa naye kwa dakika hizi kama 15 hapa nikiwa na chief wetu Bwana Siraj Saidi, karibu sana na utuambie leo hii umetuandalia pishi gani ambalo watu wanaotazama kule watajifunza kama ilivyo kawaida.
Naam, asante sana.
Karibu.
Asante sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi mpaka kufikia hatua ya leo. Na nadhani Ramadhani inayoyoma kidogo, inatuachaacha kidogo.
Ayo
Naam, leo nimeandalia pishi si kubwa sana na si dogo sana. Nimeandalia kachori.
Kachori.
Naam, nimeandalia kachori za viazi.
Mambo yetu
Naam, kachori maana watoto wadogo wanapenda sana kachori.
hata sio watoto wadogo, sisi wakubwa wakubwa mtani pale unakuta supu ya pweza kidogo, kachori unachukua huku unaweka, mambo yanaenda barabara.
Naam, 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 naam. Naam, lakini asilimia kubwa bwana tumezoea kachori watoto. Maana nakumbuka hata mimi nilipokuwa shuleni nilikuwa napenda sana kachori.
Shule kachori.
Na nilikuwa nasumbua sana mama, naomba hela kachori.
Oh.
Na ndio maana nilijitahidi mpaka nizijue jinsi ya kuzitengeneza.
Ya kuzitengeneza.
Ila ubunifu tu kidogo umeongezeka na mbwembwe kidogo umeongezeka. Naam. Sasa leo nitaonyesha jinsi ya kupika kachori.
Sawa sawa. Kachori.
Naam.
Tusichukue muda mrefu sana, twende ukatuonyeshe ni namna gani sasa hiyo kachori huwa inaandaliwa mpaka kupikwa.
Inaandaliwa. Naam, naam. Naam. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza kachori.
Naam.
Na haya ndo mahitaji yangu ninayohitaji kwa ajili ya kuandaa kachori.
Tuna nini na nini hapo?
Naam, hatua ya kwanza kachori hapa nina viazi. Lakini viazi vyangu mimi tayari nishavichemsha kwa ajili ya kuvimashi kidogo hapa. Hapa nina viazi hivi, viazi mviringo au tumezoea kuita viazi mbatata.
Mviringo. Baadhi mbatata.
Naam, viazi mbatata. Hapa na unga wa ngano. Na unga wa ngano kidogo kwa ajili ya kukorogea. Pili hapa sasa nina mchanganyiko kidogo wa spice. Hii imekuwa ni tofauti kwa sababu kuna wengine washazoea kachori ni viazi tu, chumvi, inakuwa kikoroga kidogo, kafinyanga finyanga natia kamaliza.
Aha.
Lakini sasa mimi leo hapa nina kitunguu na ndimu na garam masala kidogo na cumin powder kidogo na binzari kidogo. Hapa na pilipili mboga ama green pepper au unaweza ukaita kuita hoho. Hapa pia nina coriander ya fresh coriander ndo nitatumia pia. Hapa pia nina rangi kwa ajili ya kachori. Hapa nina mchanganyiko wa kitunguu na tangawizi niliochanganya kwa pamoja.
Kitunguu saumu, tangawizi.
Mimi nimeblend tu kwa pamoja.
Sawa sawa.
Alafu kisha nitakuja kwenye mchanganyiko wangu wa vitu vingine. Hapa unaweka tu, haina haja useme tu. Mimi naweka hivi ili mradi ile kachori yangu iwe na ladha kidogo, tofauti kidogo na ile iliyozoeleka. Naam, naweka na vitunguu vyangu. Shamaliza kuweka hapa. Sasa nitachukua ndimu yangu kidogo. Hakikisha tunda haina, mimi nimetoa tunda kidogo. Kwa hiyo nitakamua, sababu ukiweka tunda utaweza ukaitafuna ikawa ya uchungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitakamulia ndimu yangu. Oh. Baada ya kukamua ndimu yangu hapa, sasa nitachukua hichi kijiko changu kwa ajili ya kumashi, kupondea.
Pondea.
Kwa hiyo nitaponda kidogo viazi vyangu ili kuhakikisha mchanganyiko wangu unachanganyika vizuri.
Sawa sawa.
Wengine hawapendi za kuponda, wengine wanachemsha tu viazi wanakata, wanatengeneza nazo ni kachori pia. Lakini mimi napendaga kwa sababu nimeweka mchanganyiko.
Oh.
Baada ya kumashi kidogo sasa nitachanganya na chumvi yangu kidogo.
Chumvi.
Ili kupata testi kidogo. Alafu nitaendelea tena kuchanganya kwa pamoja, kuchanganya vizuri ili chumvi isikae upande mmoja.
Sasa hapa kidogo kwa mimi naona mchanganyiko wangu umeniridhisha.
Mm.
Kwa sasa hapa mimi tayari nishachanganya, naenda hatua nyingine inayofuata.
Mm. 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 Mhm.
Nishamaliza mchanganyiko wangu vizuri, natafuta sasa sahani yangu kwa ajili ya kuandalia baadaye.
Mm. Mm. Sasa.
Shaweka hapa sahani yangu.
Mm.
Sasa nakuja hatua nyingine.
Mm.
Hatua nyingine inayofuata sasa, nitachukua bakuli yangu ambayo nitaweka maji kidogo kiasi. Nitaweka maji yangu kiasi, kisha nitachukua unga sasa.
Mm.
Nitachukua unga wangu wa ngano, nitauchanganya kwenye maji, nikoroge nipate uzito.
Mm. Mm.
Wengine wanaweza wakatumia mayai kidogo humu ili mradi kupata ule uzito ambayo hizi kachori zangu nikivilinga zisije kupotea kwenye mafuta.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi natumia unga kwa sababu najua wengi wataona mayai gharama, kwa hiyo unaweza ukatumia tu unga kawaida.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kukoroga vizuri, nitakuja sasa kuweka rangi.
Mm.
Mimi nimetumia rangi kidogo.
Rangi ile.
Kwa hiyo mtu utachagua mwenyewe rangi unayohitaji.
Mm.
Lakini mimi bwana mpenzi kidogo na
Oh. Kwa una uwezo hata wa kutengeneza kacholi nyeusi pia.
nyeusi, unaweza ukatengeneza, lakini zinapenda rangi zinazovutia, zinazoonekana.
Oh.
Naam, ukitengeneza kidogo nyekundu, njano kidogo, wengine wanaweka kutofautisha na rangi mtu anayoipenda.
Okay. Mm. Njano. Mm. Pia unaweza ukaweka rangi mchanganyiko na zote zikaonekana.
Kwa hiyo hapana, lazima uzitofautishe rangi.
Mmoja tu.
Kama unataka utaweka kidogo rangi hii, rangi hii, mbili tatu rangi hii, afu utazichanganya kwa pamoja, nazo zinavutia vizuri.
Mm. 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 Sasa. Mm.
Kwa sasa ninachofanya nakadiria size ya kachori ninayohitaji.
Mm.
Kwa hiyo nakuwa na bilinga size ambayo nahitaji ya kachori yangu. Kwa hiyo mimi napendelea kidogo viduara visiwe vikubwa sana kama size hii.
Mm.
Kwa hiyo zote nitazifanya mtindo huu kwa ajili ya kwenda kuchoma.
Mm.
Ukiona inagandia kidogo, unaweza ukashika unga kidogo ili isipate kuganda sana mkononi.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu anavyopenda, mwingine viduara vidogo, mwingine vikubwa, mwingine vina shepu, mwingine havina shepu, yote ni sawa, kachori inakuwa ni nzuri zaidi.
Mm. Sasa.
Hapa tayari. Sasa hapa maduara yangu ninayohitaji yako tayari.
Mhm.
Kwa sasa hatua inayofuata nitaenda na vitu vyangu nilivyoviandaa kwenye mafuta kwa ajili ya kuchoma.
Mm. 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 Kwa sasa hivi ni moja kwa moja kwa ajili ya kuchoma.
Ni moja kwa moja kwa ajili ya kuchoma. Naam.
Sawa, tukashuhudia.
Sasa tayari baada ya kuwasha jiko langu, nihakikishe mafuta yangu yamepata moto kidogo. Yakishapata moto, sasa ndo nitaanza kuchukua maduara yangu ya kachori.
Mm.
Nitachukua moja moja, nitaweka kwenye rangi kidogo ili kuipata hiyo rangi ya kachori. Kimaliza nitachukua, nitatumbukiza kwenye mafuta. Nitachukua jingine, Nitaingiza kwenye mafuta. Baada ya dakika zangu 7, kachori zangu sasa naona tayari. Sasa nitazitoa na kuziweka kwenye chujio ili zichuje mafuta. Tayari sasa nitazima moto wangu. Sasa hapa baada ya kuchuja, kachori zangu ziko tayari kwa ajili ya kuweka kwenye sahani na kwa tayari kwa kuliwa.
Mtazamaji, Chief Siraji leo hii alituambia kwenye AfriChef ya Africa TV2 anatuonyesha pishi la kachori.
Naam. Yeah.
Hii ndo kachori bwana.
Naam, kachori.
Ni tabaruku mnaniruhusu?
Muda bado, muda bado, muda bado.
Siruhusiwi, muda bado. Kwa hiyo nitairudisha hapa ili tusubirie ule muda wa kufuturu ukifika, mtazamaji wangu, tuone tunaanzia wapi na hizi kachori.
Naam.
Mtazamaji, zimependeza kweli kweli, afu ni nene kuliko zile ambazo mimi nazivamiaga mtaani.
Naam.
Mashaallah. Hongera sana Chifu Siraji Saidi kwa pishi la kachori nzuri kabisa.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Naam.
Wakumbushe watazamaji umetumia nini na nini?
Na kachori zetu mpaka kufikia hatua ya kuwa tayari, nilitumia kidogo, nilikuwa na viazi ambavyo wanaita viazi mbatata au viazi mviringo. Nilikuwa na chumvi kidogo na garam masala kidogo, cumin kidogo na coriander kidogo, na mwingine ukipenda unaweza ukawa na pilipili kidogo. Nilikuwa na ginger na garlic nilizosaga kwa pamoja, nikachanganya na unga wa ngano na rangi ya kuleta hii kala. Ile rangi nilotumia ndo nimepata kala kama hii.
Kama hiyo.
Naam.
Kwa mpaka hapa ziko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Ziko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Mtazamaji karibu, mimi sina la ziada, nasubiria tu muda ufike wa kufuturu niweze kuanza na kimoja baada ya kingine. Chief Saidi, mimi sina la ziada bwana Siraji Saidi.
Naam. Naam, na mimi amna, nawatakia Ramadhani njema.
Na kumwambia mtazamaji?
Karibuni sana, karibuni.
Kesho iftari yako iwepo kachori pia, nikukaribishe na sisi. Bye bye.